Naweza kusema kwamba tumeanza maandalizi vizuri na naweza kusema kama siku ya leo imeweza kwenda vizuri kabisa, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua material kutoka kwa mwalimu, ni kitu gani ambacho anataka tuende kukifanya nchini Algeria. Lakini kitu kikubwa ambacho tunachokifanyia kazi ni kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huo. Kwa hiyo na imani maandalizi yake yatakuwa ni mazuri zaidi, na imani mwalimu anatuandaa katika kimbinu na kimwili zaidi ili kuweza kukabili katika mchezo huo vizuri. Na imani utakuwa mchezo mzuri kwa sababu wenzetu wametoka kupata pointi 3 na sisi tumeweza kupata pointi 3. Utakuwa ni mchezo mzuri na utakuwa mchezo mgumu sana. Kwa hiyo unahitaji akili nyingi, unahitaji mbinu nyingi na inahitaji kuwa vizuri zaidi ili kuweza kukabili mchezo huo. Na imani mwalimu yote atafanya kazi mpaka siku ya mwisho tutakuwa tuko katika 100% ya kuweza kufanya vizuri.
Kapo umecheza Algeria ukiwa na timu ya taifa, ukiwa na Simba, umecheza mechi ngumu za namna hii ambazo zinahitaji matokeo, wapinzani wa namna hii, Waarabu umekutana nayo. Tuambie kwa ule mchezo ambao tunaenda kukutana nao utakuwa ni mchezo wa namna gani? Pengine kuzuia, kushambulia au utakuwaje zaidi kwenye mbinu?
Naweza kusema kwamba mchezo utakuwa mgumu. Tunajua jinsi timu nyingi za Waarabu zinavyocheza zikiwa nyumbani.
Wanachezaje?
Huwa wanacheza kwa spidi sana na wanacheza kuweza kupata magoli ya mapema zaidi. Kwa hiyo na imani kwamba kabla tujaingia katika hatua hii tulikutana na timu ya Waarabu, waliweza kucheza staili hiyo, lakini mwalimu aliweza kutupa majukumu na tukaweza kufanikiwa. Na imani nayo katika mechi hii mwalimu atakuja na mbinu nyingine ya kuweza kuwakabili kwa sababu ni wapinzani tofauti, japokuwa ni Waarabu pia. Kwa hiyo na imani kwamba tutacheza kimbinu zaidi na hatutaweza kucheza kama tulivyocheza wanavyosema sijui kucheza na Waarabu mkabe, hapana. Na imani kwa sababu na sisi wenyewe tunahitaji kupata pointi 3.
Tuna nafasi ya kuqualify.
Nafasi ipo ya qualify kwa sababu tumeanza vizuri kuweza kupata pointi 3 na tuko katika kunyemelea pointi 3 katika kila mchezo, japokuwa kila mchezo utakuwa una ugumu wake, lakini na imani tutajituma na kuweza kujiweka vizuri kuweza kupata pointi 3 ili kuweza kuqualify kwenda katika robo final.
Asante kapteni.
Asante.
Kapombe, msimu huu unaotofautisha vipi na misimu mingine?
Msimu huu kidogo ni msimu mgumu kulinganisha na misimu iliyopita kwa sababu msimu huu kila timu imeweza kujiandaa vizuri na inapigania kuweza kuwa katika nafasi nzuri. Ukiangalia timu hizi kubwa za juu, kila timu imesajili wachezaji wazuri na mpaka sasa hivi kila timu inafanya vizuri, na sisi ndo inatupa changamoto zaidi ya kuweza kujituma kila siku ili kuweza kufanikiwa kufikisha malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Kapombe huyu anaweza akakosekana kwenye baadhi ya mechi, lakini akirudi anakuwa na kasi ile ile. Siri ya mafanikio, siri nyuma mafanikio yako Simba ni yapi?
Mimi naweza kusema ni kujituma na kusikiliza mwalimu ni kitu gani anachokuelekeza na kwenda kufanya majukumu ambayo mwalimu amekupa.
Kocha Fadlu ni kocha wa aina gani ndani ya Simba?
Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye yuko anaishi na sisi kama baba, kama kaka, na ni mtu ambaye anapenda mafanikio, na ndio maana anatupa sisi kujituma ili na sisi kuweza kufikia mafanikio ambayo yeye mwalimu anataka na sisi pia tunayataka.
Hivi sasa tunavyozungumza, Simba ipo pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Umecheza mechi nyingi. Katika mechi ambazo umeshakwisha kucheza, ni ipi ambayo ulipata upinzani kwa nafasi yako unayocheza mkubwa kiasi ya kusema kwamba hii mechi ilikuwa tafu sana?
Naweza kusema kwamba mimi naweza kusema mechi zote ambazo nimecheza naweza kusema huwa napata upinzani mkubwa, japokuwa huwa nafuata maelekezo na mbinu za mwalimu, na ukijumlisha kujituma kwangu mimi ndo kunaleta uwepesi katika mechi. Lakini mechi zote naweza kusema nilizocheza msimu huu ni mechi ngumu na nimepata upinzani mkubwa.
Mechi zote. Ushawahi kupata comment mbaya kuhusiana na uchezaji wako?
Mimi nishapata comment mbaya, comment nyingi mbaya huwa, lakini nazichukulia kama changamoto na kuweza kunifanya niweze kufanya vizuri zaidi.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao wako na wewe kwenye kufanya vizuri, pengine hata siku usipofanya vizuri.
Naweza kusema mimi naendelea kuwaomba waendelee kunipa support pale napokuwa down, napokuwa Niko up, waendelee kunipa support kwa sababu ile support yao wanaonipa inanipa mimi nguvu ya kuweza kujituma kila siku na kuweza kuwa hapa nilipo. Kwa hiyo na imani support yao inanipa mimi nguvu na changamoto ya kuweza kuendelea kujituma.
Nashukuru sana Shomari Kapombe.
Asante sana.